Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tutaweza kusoma kitabu hii ambaye ni Qisasun Nabiyin baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Nabii sallallahu alaihi wasallam. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ddini bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nnar, a'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tutaweza kuanzia kitabu hiki ambaye ni Qisasun Nabiyin, kisa ya manabii alayhi wasalam, kwa juzuu ya kwanza, kitabu ambacho kimetaalifiwa na Abu Hassan Ali bin Hasani An-Nadwi radhiyallahu anhu warada. Kitabu hiyo tutaanza kusoma darsa baada ya darsa nyingine, panapo majaliwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Man kasara al-asnam, tunajiuliza nani huyu aliyevunja masanamu? Hiyo ni swali ya kwanza katika kitabu hiki kinaanza nayo. Baa al-asnam, muuzaji wa masanamu. Kwa hiyo ni maswali mawili tofauti ama ni topic tofauti na hii ambayo tunaweza kuanzisha nayo. Man kasara al-asnam, nani huyu aliyevunja masanamu? Baa al-asnam, muuzaji wa masanamu. Kabla ayamin kathiratin kathiratin jiddan, kabla ya siku nyingi nyingi zaidi. Kana fi qaryatin rajulun mashhurun jiddan, kulikuwepo na kijiji mwanaume mmoja ambaye ni maarufu zaidi. Wa kana ismu hadha rajuli, na jina la huyo mwanaume alikuwa jina lake ni Azar. Alikuwa anaitwa nani? Azar. Kwa hiyo inamaanisha kwenye hii kijiji kulikuwepo na mwanaume ambaye ni maarufu. Huyo mwanaume ambaye ni maarufu jina lake linaitwa Azar. Wakana Azar, na alikuwa Azar yabiu lasnam, alikuwa anauza masanamu. Wakana fi hadhihi alqaryati, na katika kijiji hikyo ambacho alikuwa anaishi mwanaume huyo, baitun kabirun jiddan, alikuwa na nyumba kubwa zaidi. Wakana fi hadhihi albaiti asnamun, na katika hiyo nyumba yake alikuwa ameweka masanamu. Asnamun kathiratun jiddan, masanamu mengi zaidi. Wakana nasu, na walikuwa watu wenye katika kijiji hiko, yasjuduna, wanasujudia, lihadhihi alasnam, wanasujudia hao masanamu. Walikuwa wanatoa sujudu kwa hao masanamu. Wakana Azar, na alikuwa Azar yasjudu pia yeye liha, anasujudia lihadhi lasnam, hao masanamu. Wakana Azar, na alikuwa Azar yaabudu hadhihi lasnam, alikuwa anaabudu hao pia masanamu. Baa lasnam, muuzaji wa masanamu, kabla ayamin kathiratin kathiratin jiddan, kabla ya masiku nyingi nyingi zaidi. Kana fi qaryatin, katika kijiji kimoja, rajulun, kulikuwa na mwanaume mashhurun maarufu jiddan zaidi. Wakana ismu hadha rajuli, na jina lake huyo mwanaume Azar. Alikuwa anaitwa nani? Azar. Wakana Azar, na alikuwa Azar yabiu lasnam, alikuwa anauza masanamu. Wakana fi hadhihi alqaryati baytun kabirun jiddan, na katika kijiji hiyo kulikuwa na nyumba kubwa zaidi. Wakana fi hadhihi albaiti, na katika hiyo nyumba asnamun, kulikuwepo na masanamu. Asnamun kathiratun jiddan, masanamu ambaye ni makubwa, ambaye ni mengi zaidi. Wakana nasu, walikuwa watu yasjuduna, wanasujudia lihadhihi lasnam, wanasujudia hao masanamu. Wakana Azar, na alikuwa Azar yasjudu, anasujudia, yasjudu, anasujudia lihadhi lasnam, hao masanamu. Wakana Azar, na alikuwa Azar yaabudu, anaabudu hadhihi lasnam, hao masanamu. Mpaka hapo wa ila huna, tutaanza darsi ya pili majaliwa Allah subhanahu wa ta'ala.